So tuzo za muziki Tanzania Music Awards zimetolewa na baada ya kumalizika malalamiko yamekuwa ni mengi kama ilivyo kawaida. Misimu yote toka tuzo hizi zimeanzishwa umesikia watu, wasanii wengi na wadau wengine wakilalamika hapa na pale. Na kuna muda pengine unaweza kuwa unajiuliza wanalalamika, wanafuatilia kweli ama kuna shida ya uelewa kidogo. So kuna mengi ambayo tutazungumza leo kuhusiana na hizi tuzo kupitia recap. Wapi ambapo TMA wamepatia sana, wapi ambapo pengine tunaona panahitaji kuongezewa kidogo walau nguvu, kuna mapungufu maana yake. Lakini pia kwa pale ambapo tunahisi kuna watu wanalalamika na hakuna maybe sababu ya kulalamika sana, tutazungumza pia. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Inakuwaje?
Kama kaa.
Wo, yeah.
Tuko vizuri eh?
Yeah.
Mungu yu hai.
Finally, it's another beautiful episode. Na leo tunazungumza issue ambayo kiukweli imeweza kuzua gumzo mtandaoni. Watu wengi ambao unakuta hata kuna muda wa wazungumzi mziki wameingia pia kuzungumza kuhusiana na muziki, wakitoa malalamiko. Kwanza kabla tujaenda mbali, in general tuzo mnazionaje za msimu huu 2024-2025?
Tunafahamu kwamba kwa miaka ya nyuma zilisimama, unajua eh?
Yeah, no, hazikuwepo kabisa. Zamani zilikuwa inaitwa Kilimanjaro na hazikuwa za serikali.
Hazikuwepo. Zilikuja afu zikapotea.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo baada ya tuzo kurudi, wadau wengi tulifurahi kuona zimekuja tuzo na inapendezesha soko la burudani hapa nyumbani kuona kila mwaka wasanii wanapewa tuzo kwa kile ambacho wanakifanya, na pia inawapa nguvu wasanii kujipanga upya kwa mwaka mwingine kwa kutoa kazi nzuri ili kuweza kushinda tuzo.
Yeah.
Na kila mwaka tunaona wanapambana kuboresha kuanzia jinsi ambavyo mwaka huu tuliona promo ilivyokuwa, maandalizi yalikuwa ni makubwa sana, lakini pia hata muonekano wa tuzo za mwaka huu ni tofauti. Ni muonekano mzuri, tuzo ambazo watu kiishika tuzo yake ile ilikuwa ni nzito sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata pia maandalizi yalikuwa ni makubwa kabisa.
Proper kabisa.
Siku ya tukio pia mambo yalikuwa ni mazuri, viongozi wa serikali walikuwepo pale, wadau mbalimbali. So kwa mimi nimefurahi, tumeona washindi, zimefanikiwa kabisa, zilikuwa nzuri.
Okay.
Yeah.
Nafikiri umezungumzia viongozi wa serikali. Tushawahi kuongea kitu tukasema kwamba tunahitaji kuona burudani sana kwenye hizi tuzo. Na tunaamini pengine waandaji kwa maana ya serikali wakishirikiana na wadau wa muziki wataweza kuboresha huko mbeleni. Lakini so far so good kwa kile ambacho tunakiona, ila kuna hii challenge moja ya viongozi wa serikali.
Serikali.
Kiserikali, yes.
Nafikiri ingefika muda wao wabaki kama kuwa watu ambao wana finance hii kitu. Alafu watu wache vijana tuburudike, tujimwae mwae. Kwa sababu unaangalia kwenye stage pale kuna baadhi ya vitu ambavyo visingeweza pengine kufanyika. Tunajua sio wenye mazingira ya burudani, tunahitaji nini? Ushanielewa?
Sure.
Hamwezi mkafanya kwa sababu ya protocol, labda yuko mheshimiwa waziri, yuko fulani, yuko nani, so ataonaje? Nafikiri ingekuwa kidogo ina make sense kama serikali wao wangeweza tu kusupport hii kitu, alafu wakawaachia watu wenyewe wenye industry yao wafanye mambo vile ambavyo industry inatakiwa kufanya.
Sema hata akiwepo FA sio mbaya, si msanii yule.
Lakini akiwa pale naibu waziri tena sio FA.
Japokuwa anaelewa kwamba akiwepo yeye at least baadhi ya vitu itakuwa ni rahisi kufanyika kwa sababu ameishi kwenye sanaa kwa miaka yote.
Lakini hakuwa peke yake pale, kuna waheshimiwa wengine pia walikuwepo.
Yeah, of course, yeah.
Yeah, so nafikiri kidogo hiyo ni moja yaani kuna namna huwezi
Inaogopesha wakiwepo.
Hai burudani tena hiyo.
hai burudani, yes.
Hai burudani tena.
Yaani kuna protokali, mambo fulani yazingatiwe nini, mambo rasmi rasmi
Na nyinyi mnataka mfanyaje?
Yaani
sana.
Nyinyi mnataka mfanyaje?
wewe unajua burudani vile ambavyo inapaswa kuwa.
Mnataka mfanye nini?
Tujiachie. Yes. Let's have fun.
Yeah.
Unanielewa ninachokisema?
Mimi kwenye tuzo za mwaka huu kitu ambacho nimependa ni namna ambavyo mwitikio wa wasanii. Ukiangalia tangu zimekwisha kurejea, nimeona like wasanii wenyewe kwanza wanavaa hizi tuzo, and that's why umeona kumekuwa kuna malalamiko, mtu akiona hajawa nominated kwenye category fulani, na hata mtu akimiss anajiona like mimi nilikuwa bora, ni mtu ambaye nilikuwa natakiwa kuwa sehemu fulani.
Yeah.
Tumeona hizo mambo, so nimeona like kwa sasa kuna positivity hiyo kubwa ukilinganisha na hapo mwanzo. Unajua watu walikuwa labda hawachukulii serious na nini, lakini sasa hivi ukiachana zile tuzo ambazo watu wengi sana walikuwa wanazipigia mahesabu, maybe za nje ya East Africa, Africa na hata nje ya Africa, kama hizi tuzo ambazo tumeona wasanii wachache wa Tanzania wamekuwa wakipata nafasi. So for now tunaanzia ndani kama ambavyo imekwisha kuzoeleka kwa mataifa mengine. So ni moja ya mapinduzi makubwa sana kwenye industry ya muziki ya kwamba na sisi tuna vitu ambavyo tunaweza kumrecognize mtu fulani kafanya nini, msanii fulani ni wapi ambapo anastahili, ubora wako upo wapi kulingana na category husika.
Yeah.
Wewe ni msanii bora wa mwaka, wewe ni msanii bora wa kike wa Bongo Flava, wewe ni msanii bora wa nini na kadhalika. Na inaongeza chachu kwenye maendeleo ya muziki, lakini sio hivyo tu, inawapa Ushindani wa wasanii. Yaani kama this time tumeona kila mmoja pale ambapo amepaswa kuwa ama amestahili kuwa ameshinda, na pale ambapo mtu kamiss, next time basi tutaona mangoma makali zaidi na mwitikio utakuwa bora pale ambapo tuzo zitafanyika tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Yeah.
So mbali na makubwa ambayo TMA wameyafanya kwa maana ya kuandaa kiujumla, tutakuja kuwakumbusha baadaye kwa wale ambao hawafahamu ama wamesahau washindi wa hizi tuzo, nitakuja kuwasomea baadaye. Lakini kumekuwepo kuna malalamiko kutoka kwa wasanii, wadau pamoja na mashabiki. Nitakusomea baadhi ya wasanii ambao unaona hata kama hawajasema direct, ila unahisi kama hili ni kama dongo kwa waandaaji. Mbosso aliweka wimbo wake ule akiwa na perform vipande vya show, akiwa na perform wimbo wake Sele. Akaandika, msiache na msichoke kunisupport sababu ya kukatishwa tamaa na wachache. Nitaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha nawapa kila kilicho bora. Hakika ya ninyi ndio wenye thamani kwangu. Mwenyezi Mungu azidishe baraka nyingi sana kwenu. Esma akaja kucomment hapa eti Selemani haijachukua tuzo, yani tuzo zao da. Wengine ambao wamelalamika ni Baba Levo ambaye tunamfahamu sometimes.
Yeah, ngoja kwanza tumgusie hapo hapo nani huyu Bwana Sele. Sele alikuwa nominated kwenye category inaitwa Best Collaboration Song of the Year.
Yeah.
Sele, Mbosso pamoja na Sheikh. Kulikuwa kuna category nyingine ambayo alihusu?
Nafikiri mwandishi bora.
Kwenye mwandishi bora, yes, kwenye kipengele cha
Mwandishi bora
Okay, so
mwandishi bora.
alikuwepo.
Yes.
kwenye mwandishi bora, si ndio? Kwenye hii category ya Best Collaboration Song of the Year kulikuwa kuna Sumu ya Alikiba na Marioo, kuna hiyo Sele ya Mbosso na Sheikh, kuna Nani ya Abigail Chams na Marioo, kuna Enjoy Jux, Diamond Platnumz, kuna Achi ya Diamond pamoja na Koffi Olomide. Unajua kwa nini nimekusimamisha usiendelee na comments zingine? Siku zote tuzo ni kubwa na wasanii ambao wanahusu kwenye categories husika ni wakubwa, na kazi ambazo mpaka zinapa mamlaka kuingia kwenye categories ni kubwa.
Wakubwa. Ni kubwa.
Unaona? So haimaanishi ukiwa na kazi bora basi wewe ndio unastahili. Sometimes unaweza ukaangalia like kwa mfano hapa Enjoy kwenye best collaboration song of the year imeshinda kwenye category.
Na ndio imeshinda hiyo.
So unaweza yeye mwenyewe anaweza akajipima mzani like Enjoy, Jux na Diamond, si ndio? Na Sele yeye pamoja na She. Na hizi kazi zingine kama Sumu na hiyo Nani na hii Achi pia Diamond na Koffi Olomide.
Yeah.
Like alistahili kwenye category kama hii kuibuka mshindi?
Ndio hicho ninachosema, nafikiri kuna watu sometimes anyway, Mbosso inawezekana ameandika kutokana na pressure ya mashabiki ambao wamehype huko mtandaoni kwamba Mbosso alistahili vitu kama hivyo.
Obvious, yeah.
Lakini je, kweli Sele ni wimbo mkubwa sana. Mkubwa sana local.
Ngoma kali.
Umefanya vizuri local kwa maana ya ndani ya Tanzania. Pia nafikiri Kenya, East Africa umefanya vizuri sana.
Kenya hapo.
Yeah.
Lakini ukizungumzia Enjoy, sidhani kama kuna anayejua asiyejua balaa la Enjoy in terms of numbers, yani kiujumla wake ni ngoma ambayo
Yeah.
Esma ana complain kwamba Sele hawajaipata tuzo.
imefanya vizuri sana.
Inabidi afuatilie vizuri,
Hajaipa tuzo. Nafikiri watu hawafuatilii vitu kama hivi.
So,
wafuatilie vizuri waone
Yes.
okay, category nyingine ilikuwa ni Best Male Performer of the Year.
hicho kipengele kilikuwaje.
Mbosso ameingia kupitia Sele, Christian Bella ameingia kupitia Tam, Harmonize ameingia kupitia Single Again, Alikiba ameingia kupitia Sumu, Diamond Platnumz na Shu.
Yeah.
Mshindi kwenye hii category ni Diamond Platnumz na Shu.
Ni sure.
Angalia hizi kazi zingine, Alikiba na Sumu, kuna
Does it make any sense uipe Sele
Mbele ya show.
Harmonize na Single Again, kuna Tam ya Christian Bella.
tuzo mbele ya Shu?
So mimi namuelewa anachokisema Mbosso, sawa.
Yes.
Lakini pia fahamu like ukitoa kazi bora, ufahamu pia kuna wenzako pia ambao pia ni bora.
Anatoa kazi bora.
Yeah.
Yeah, so like kushinda kwenye category ambayo yani miamba imeweza kukutana, ushukuru hata kuingia kwenye category, lakini haimaanishi kwamba kazi yako kwa ni hit, ilikuwa ni hit kwa wakati gani, mileage yake, numbers, lakini pia kazi zingine ambazo zilitoka kwa muda huo ilikuwaje.
Yeah.
Nafikiri ifike muda, unajua kuna watu wanapenda kuhype vitu. Mtu kama Baba Levo, na nitolea mfano kwa sababu yeye ndo amewajaza upepo watu wengi sana.
Yeah. Yeah, yes, yeah.
Baba Levo amekuwa kwenye game ya muziki muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Na sio kwamba hajui, anajua kwamba mambo yanaendaje. I don't know kama hakufuatilia ama alikuwa hajui anachokiongea, alikuwa yeye amelala akijua kuna watu fulani nataka wapewe tuzo. Naelewa vizuri. Kwa alivyoamka kuona hawa watu hawajapata tuzo akaanza kuandika alikuwa anaandika. Lakini ukiangalia kwenye hizi categories zote watu ambao wameshindanishwa nao, yani ingekuwa unasema huyu kabeba hajastahili, kweli tungesema kuna shida.
Yeah.
Lakini is it true kwamba wote hawa ambao wamepewa tuzo na wanaolalamikiwa hawajapata tuzo wangeweza kuwakalisha hawa ambao wamepata tuzo?
Yeah.
That's the thing ambayo inabidi tujiulize. Lakini kuna vipengele vingi sana hapa, nitawakumbusha haraka haraka vile vipengele vikubwa ambavyo nafikiri vimezua pia maneno huko mtandaoni.
Yeah, tukumbushe.
Haya, kuna kipengele cha best male artist, msanii bora, na kipengele cha best bongo flavor artist kwa upande wa male and
Of the year.
And female, yeah.
female. So hapa kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka wa kiume amechukua Diamond Platnumz.
Yeah.
Msanii bora wa Bongo Flava amechukua Marioo. Msanii bora wa kike amechukua Nandy.
Nandy.
Msanii bora wa kike wa Bongo Flava amechukua Zuchu.
Bongo Flava. Zuchu.
Zuchu.
Labda nafikiri kuna elimu inatakiwa hapa. Nimeona kuna wengine pia wanaposti kwamba which is which, ni mnazungumza nini? Kwa sababu media nyingi pia zimeripoti kwamba msanii bora wa mwaka Nandy, msanii bora wa
Mnachanganya mambo. Wa mwaka bora
Waka Zuchu,
mwaka Zuchu.
Zuchu.
So tuzo moja inaendaje kwa watu wawili?
yeah. Watu wawili.
Nimeona pia hata baadhi pia ya wasanii pia wanasema hiyo kitu like mbona hivi na hivi na hivi, lakini wameshindwa kuzicategorize like
Yeah. Nafikiri ni uelewa.
Kuelewa.
ni uelewa watu.
Unajua wanavyozungumzia msanii bora wa Bongo Flava, umeshamcategorize kwamba kwenye uwanda huu wa Bongo Flava kafanya vizuri.
Yeah, ni msanii huyu.
Yes, yani kwa Bongo Flava kama muziki.
Bongo Flava, yeah.
Ukizungumzia msanii bora wa mwaka, hii hatupimi kwenye muziki tu.
Yeah.
Tunampima kwenye shows, mambo mengine mengi sana ambayo ameyafanya kwenye mwaka husika.
Tuna generalize vitu vingi. Yeah.
So nafikiri hiyo ni elimu ambayo watu wengi wanashindwa kuelewa.
Na mimi naweza nikasema ninawashukuru waandaaji wa TMA licha kwamba malalamiko yamekuwa ni mengi na kasoro chache kidogo ambazo mimi naziona ukilinganisha na namna ambavyo mastaa wenyewe wa muziki wameweza kuportray kwa mashabiki hata ku react vibaya.
Yeah.
Nikutolea mfano kwa tuzo kama za MTV, VMA, MTV EMA, BET pamoja na Grammy. Kuna hizi categories like tunaona kuna Best Artist of the Year, si ndio? Alafu kuna Best Artist of the Year kulingana na category fulani. Yaani unaona kama kwa mfano kama hapo tumeona msanii bora wa mwaka, msanii bora wa mwaka wa Bongo Flava, wameweza kumcategorize kwenye nini?
Yeah.
Kwenye genre ya muziki. Kwa state ama hizi tuzo ambazo nimekutajia hapo, tuzo ambazo huwa zinafanyika, huwa wana categorize like msanii bora wa kike wa pop, msanii bora wa kike wa R&B, msanii bora wa kike wa hip hop.
Hip hop. Hip hop.
Na hizo ni namna ambavyo wao wana uwanda mpana sana, sana wa kazi mbalimbali, I mean genres mbalimbali za kimuziki ambazo zimekuwa zikifanyika.
Yeah.
Sisi kwenye tuzo hizi unavyozungumzia TMA, unaizungumzia Singeli, unaizungumzia Bongo Flava, unaizungumzia taarabu, unaizungumzia amini ya mapiano.
Ama piano ndani, kila kitu.
Licha kwamba sijaona kama imepewa nguvu hiyo.
Haijapewa eso.
Lakini yani ndivyo ambavyo imekuwa like ni mjumuisho wa nani genres mbalimbali za kimuziki ambazo zinahusu kwenye tuzo zote kwa pamoja.
Yeah.
So watu kwenye mkanganyiko huu wa kuona like kwa nini huyu amepewa kwenye Bongo Flava, kwa nini ndicho alichokuwa napaswa kufahamu like yani kuna msanii bora wa mwaka ndio, afu pia kuna msanii bora kwenye genre ya muziki gani wa Bongo Flava. Yani ni tuseme ni subsidiaries kwenye zile nani categories mbalimbali za muziki ambazo zimekuwa zikifanyika Tanzania.
Yeah.
Kuna wasanii ambao tunafahamu licha kwamba tunawaterm kama wasanii wa muziki wa Bongo Flava akiwa wanafanya zouk, kuna wasanii ambao wanafanya amapiano na nini, licha kuwa hizi maybe hazijapewa nguvu, like imegusiwa Bongo Flava moja kwa moja, watu walipaswa kulalamika kwenye upande, kwa sababu tumeona kwenye mfululizo wa miaka hii mitatu wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuwa wakifanya mapiano. So mimi nitegemea pia kungekuwa kuna category maybe ya mapiano kama ambavyo imegusiwa category ya Bongo Flava, then amapiano kama kuna zouk kuna nini kwenye categories kama hizi, kuliko like tumeona tumepewa nafasi nini Bongo Flava kwenye hizi subsidiaries za muziki ambazo zimekuwa zikifanyika kwa nchini Tanzania.
Yeah.
Ukiangalia hata pia wasanii ambao walikuwa nominated na Tolo Ibuka washinde kwenye categories kama hizi bado zinachanganya, kwa sababu sound nyingi ambazo zimedominate kwenye muziki wetu wa Bongo Flava kwa sasa hivi ni amapiano.
Ama piano.
Kama piano.
Unaona? Yeah.
Hapo hapo nilikuwa nazungumza pia nikasema wakati tujaanza hapa nilikuwa nakwambia wewe kwamba hata kipengele cha best Bongo Flava Music Producer of the Year ameshinda S2Kizzy.
Yeah.
S2Kizzy ukiangalia 80% ya ngoma ambazo amepiga na zimekuwa ni kubwa sio pure Bongo Flava.
Yeah. Hivi miaka hivi karibuni ni sio pure Bongo Flava.
Piano.
Unanielewa vizuri? Ama piano, unaelewa utatafuta sana Bongo Flava ile unasema Bongo Flava.
Za kutafuta sana.
Kwa hiyo labda kulikuwa kuna kipengele cha ile cha general kwamba best producer of the year. Hapa S2Kizzy alikuwa na deserve kwa maana kwamba
Nafikiri huyu ana tuzo zaidi ya moja jua.
ameshinda. Anyway, tutafuatilia vipengele vinavyoendelea hapa.
Ana tuzo si tatu sijui.
Lakini nazungumzia tu kipengele kama hiki cha kumpa yeye best Bongo Flava music producer.
Yeah.
Ukisema Bongo Flava, kuna watu wamefanya Bongo Flava pure, hawajafanya nyimbo nyingi ambazo sio za muziki wa Bongo Flava.
Labda hakupeleka kazi zao.
I don't know, inawezekana pia ikawa ni sababu.
Yeah.
Lakini tuta highlight pia, nataka hii tuweze kuenda sambamba na huu mjadala.
Yeah.
Wasanii ambao wamelalamikiwa kutoshinda tuzo. Sawa?
Yeah.
Kuna tuzo ya album bora ambayo ameshinda Harmonize.
Harmonize.
Watu wengi wamelalamika kwamba Hakupaswa pengine, album gani haikufaa kushinda hii tuzo?
Kwenye category ilikuwa ni anashindana na watu gani?
Na ndo nataka nikuangalizia hapa chap chap.
Yeah.
Okay, best album of the year. Alikuwa anashindana na Abby Chams ambaye ameingiza ile EP yake 5.
5 EP, yeah.
Haiwezi kushinda.
Alikuwa anashindana na Swahili Kid ya D-Voice.
Ngumu kwa Visit Bongo.
Alikuwa anashindana na Most People Want This ya Navy Kenzo.
Yeah.
Alikuwa anashindana na Flowers EP ya Rayvanny.
Flowers 3. So mimi kwa upande wangu nilivyoona album yenyewe ambayo ameshinda, nilikuwa na walaki ni kwa nini ameshinda, then nikawa napigia mahesabu, nikahisi like hii Therapy EP ya Jay Melody simetoka mwaka huu, hakui submit kwa ajili ya nomination.
Therapy ni album, sio EP.
Ni album.
Was it an EP?
Kwani ni album kwa sababu hapa ni mjumuisho wa album na EP naona.
Ni album, hapo ni album na EP. Yeah.
Ukiangalia hii Abigail Chams ni EP.
Ndo nilikuwa nakuja huko pia, yes.
Ukiangalia hii Flowers 3 ni EP.
Ni EP.
Swahili Kids sio album ya D-Voice.
Swahili Kid ni album, sio
Album,
Ni album.
EP.
Ni album ya?
ni album.
Ni album.
Okay. Aya, ukiangalia kwa ni wasanii watatu ambao wameweza kuingiza album.
Yaani hapa Rayvanny na Abi wameingiza EPs.
EP, yeah.
Wameingiza EPs.
Walioingiza album ni D-Voice, Harmonize
Ni Harmonize na Navy
Na
na Navy Kenzo.
Kenzo.
Vikenzo.
Umeona? So hiyo pia ni naweza nikasema like ni challenge. Ni dosari ndogo kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wameacha album kuanzia mwaka jana na mwaka huu ambao walipaswa kuihusu kwenye hii category.
Yeah.
Lakini kwa kutazama kwa hizi kazi ambazo zimeweza kuingizwa hapa, yani album, na naona Visit Bongo imedeserve kulingana na hiki ambacho nakiona hapa.
Ambao wanasema pengine ya kustahili, wao wanasema nani ambaye angeshinda hapa katika hili?
So unajua tena sometimes ndio maana nasema hype za mashabiki, muda mwingine mtu
The Voice, yeah. Yeah.
Yeah, unaona.
Hiyo imestahili.
ana comment tu vitu kwa sababu hampendi Harmonize,
Na
Imestahili.
naelewa, ila hafuatilii mambo.
ndicho nilichokuwa nasema.
Lakini ukiangalia hapa Visit Bongo nani anaishinda Visit Bongo?
Yeah.
Swahili Kid. Unaona kabisa hakuna in terms of numbers.
Unaona Flowers bado.
Yes. Flowers ni EP, sio album.
Yeah, you see.
Lakini imewekwa hapa kwenye kushindanishwa na album.
Ndo nasema kuna hizi ni dosari ambazo hata kwa waandaaji maybe ilikuwa ni kitu ambacho unapaswa kukizingatia.
Yeah.
Like EPs, kuna watu wanachia mixtape, ni vitu ambavyo kuna namna wanapaswa kuvicategorize maybe,
Unajua na
Yeah.
sorry. Tungeweza labda kusema tuongeze category nyingine ya EPs, like yani best EPs, kwa sababu hizi tuzo zina mjumuisho wa categories chache. Ingekuwa pia ni fursa kwa sababu tumeona kama kina Alikiba, kina nani, kuna mwitikio wa watu kuachia EPs na ni maybe ingeweza kupewa nafasi yake.
Yeah.
Lakini upande wa album ukiangalia wasanii ambao wameweza kutoa album kuanzia mwaka jana mwaka huu, wapo ambao walipaswa kuhusu kwenye hii category. So kama niseme kama album ya Jay Melody ingeingia hapa, mimi ningesema kabisa like ilikuwa na deserve kwa sababu amekuwa na wakati mzuri sana.
huyu anampenda J huyu.
Of course, Jay ni talent kubwa sana.
No, yani katika sehemu wao wanapaswa kuhusu.
Of course tukiacha yote mwana unamkubali.
I'm telling you, yeah. Hiyo therapy ya kwanza wewe mwenyewe unafahamu mimi ni mgumu, mimi sio mpenzi wa muziki laini na nini.
Yeah, of course, yeah. Ile ngoma kali.
Lakini katika sehemu ambayo katika mwaka ambao Jay Melody amekuwa na wakati mzuri kuanzia mwaka jana na mwaka huu, na hata album yake pia ni tamu.
Yeah.
So katika sehemu ambayo naweza kusema ingeweza kuichallenge hata Visit Bongo ni hiyo.
Yeah. Mimi kwa Jay Melody, kabla tujahama kwa Jay Melody. Jay Melody kuna tuzo ambayo alistahili kabisa kwenye kipengele cha Best Male Bongo Flava Singer of the Year, ambapo alikuwa nominated alongside Diamond Platnumz, Alikiba, Marioo na Harmonize.
Yeah man, yeah.
Ukiangalia wote hawa, Marioo ama mpiano zimefululiza sana
Ana piano nyingi. Hiyo ni
Yeah.
katika huu mwaka.
fact. Yeah.
Ukienda kwa Harmonize, the same thing. Nanifahamu vizuri.
Kabisa.
Ukienda kwa Diamond Platnumz, kitu kile kile, ama piano zimekuwa nyingi, Bongo Flava, lakini ama piano pia zimezidi.
Yeah.
Jay Melody ndo mtu ambaye amestick kwenye muziki ule
Bongo Flava.
Kwenye muziki fulani,
ule, Bongo Flava ile ile, unaelewa?
Yeah, sure.
Sasa nafikiri katika hiki kipengele, hii ni tuzo ambayo mimi kibinafsi niliona, despite the fact kwamba kura zilikuwa sio zinaamua na nini, lakini Jay Melody hapa
yeah.
J ingefaa.
alikuwa anastahili kwenye hii Best Male Bongo Flava Singer, mwimbaji bora wa Bongo Flava wa mwaka.
Na inabidi mashabiki wengi wa muziki waelewe, kwa sababu ukipitia maoni mengi ya watu kwenye kipengele hichi, wanadhani pengine labda angechukua Diamond hii tuzo, lakini kwa sababu hiyo kwamba ukimfuatilia Jay Melody kwa 100% ngoma zake ni Bongo Flava, so yeye angechukua hii tuzo,
Yeah. Yeah. Bongo Flava.
Alikuwa anastahili.
alikuwa anastahili vizuri kabisa.
Yeah. Unajua kitu kingine ambacho nimekuja kugundua upande wa mashabiki, ukisha kuwa msanii mkubwa, yani kama ni Diamond Platnumz kahusu sehemu fulani, basi mashabiki wanataka like aibuke mshindi bila kuzingatia ni kitu gani ambayo
Category inahusu nini?
Yeah.
category inahusu nini na watu wengine pia wana nafasi ipi kama wasanii.
Baba Levo anasema kwamba Lukuga amemuonea hapo, ilibidi abebe tuzo 7. Yaani kila sehemu ambayo alikuwepo Lukuga anatakiwa achukue tuzo.
Unaona sasa?
Unaelewa eh?
Nafikiri ni uelewa wa watu tu, kwa sababu ukienda kwenye kutafsiri hivi vipengele vizuri, Havihitaji nguvu sana.
Yeah.
Na shida ni kwamba ukisema in terms of kura, Diamond atabeba tuzo zote hapa.
Yeah.
Yeah, man.
Kwa sababu in terms of numbers Diamond ndio msanii mwenye mashabiki wengi.
Anakimbiza.
Yeah.
Tunachoangalia ni
Unaelewa vizuri?
Yeah.
uwezo, aina ya wimbo na
Yes.
Kipengele kinasema nini?
kipengele pia kinasema nini. Yeah.
That's correct. So nimeona pia Phina aliposti moja anacheka, baadaye akaja kuifuta Instagram. Watu wengi wakawa nafikiri kwamba maybe kamind, catch feelings, kwa nini labda kapigwa chini.
Kapigwa chini.
Lakini angalia watu ambao wametajwa nao hapa wamefanya nini kwenye mwaka husika. Kwa mfano kwenye hiki kipengele cha Best Female Bongo Flava Singer of the Year, ambapo alikuwa akishindana na Nandy, Angela, Api, Zuchu.
Kipengele gani hicho?
Yes, hao ndio ambao walikuwa wanashindana nao. Lakini kosa lingine ambalo limefanyika hapa, Api haimbi Bongo Flava.
Api? Hivi ile ni tufeki.
I don't know, that's not Bongo Flava. That's not Bongo Flava. Angela, okay, sawa. Phina pure Bongo Flava, of course anafanya Bongo Flava. Nandy mchanganyiko Bongo Flava na kidogo muziki mingine. Zuchu the same. Lakini swali ni kwamba ungempa Phina tuzo katika hao wote ambao wamekuwa nominated alongside with?
Mimi nisingempa. Si kwamba unajua, si kwamba sio msanii mzuri, lakini pia tukiangalia sasa hapo, kwa sababu kaza ukiangalia kwa mfano tuweke man to man ya Zuchu na Phina, utaona kabisa yeah, nimechanganya kidogo ile face to face ya Phina na Zuchu.
Woman to woman.
Utagundua Zuchu ana kazi nyingi sana ambazo zimefanya vizuri, umeona, kwa miaka hivi karibuni.
Yeah.
So kwa nafasi hiyo, japokuwa yeye labda amecheka, pengine alitaka kuona reaction ya mashabiki mtandaoni watasema nini, au pengine pia amecatch kwamba akiamini nitashinda.
Yeah.
So kwa mimi ukiniambia Phina hapa ningempa tuzo, hapana.
Kipengele kingine ambacho kabla hujaendelea mzee.
Sorry.
Kipengele au unataka kujieleza kwa Phina?
Nilikuwa nataka kusemea kwenye hiyo category inaitwa Best Female Bongo Flava Singer of the Year, si ndio?
Okay. Yeah.
Kuna kitu kingine ambacho pia niliona ni kama dosari kwenye hizi tuzo ni kuhusiana na swala la category afu kumtaja msanii pamoja na wimbo. Like mimi nikisema msanii bora mwaka, means tena nimekwisha kumjumuisha kwenye kila kitu.
Yeah. Hatakiwi kuingizwa kwa wimbo.
Hupaswi kusema like umtaje Marioo afu labda uweke wimbo wake fulani ama umweke Diamond afu uweke Shu, hiyo haijapaswa. So unaona hata kwenye category Best Female Bongo Flava Singer of the Year umeweka Nandy na single umeweka mbele Foreign Angela Blessing Best Female Singer of the Year.
Kwenye Bongo Flava mimi naona ilikuwa ni sawa.
No, just Singer of the Year. Itakiwa kuweka, yeah,
Sio wimbo, ni
Ah, okay, sawa.
so wimbo ni msanii.
Yes,
So
msanii wa
I get it.
unaona?
mwaka.
I get it.
So
Yes.
Na yeah.
nimeona mara kibao hivi vitu vimeweza kujirudia kwenye categories nyingi.
Yaani wanamuingiza msanii kwa kuonyesha kwamba tumemuingiza kwa wimbo fulani.
Kwa wimbo fulani.
Nafikiri
Yeah, it doesn't
Yeah.
turekebisha.
make any sense. Ni mabadiliko yanabidi
Yeah, haipaswi kuwa hivyo.
Yeah.
Hiyo ilipaswa labda kuhusu kwenye hiyo Song of the Year
Oh yeah.
yeah.
au si Music Video of the Year na Best Collaboration.
Of the year. Yeah.
Categories hizo ndizo ambazo zilipaswa kuhusu kwa hivyo.
So kuna hiki kipengele Best Bongo Flava Song of the Year ambapo waliingia Diamond Platnumz na wimbo wake Yatapita, Jay Melody Baridi, Zuchu Hani, Mahaba ya Alikiba and then Single Again ya Harmonize. So unaona kuna kosa lingine linafanyika hapa. Single Again sio Bongo Flava.
Hivi ile hani ile tini
Ni amapiano.
Hani sio Bongo Flava.
piano lile.
Unaelewa vizuri? Yatapita, yes, kidogo inaweza inaingia kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Yeah.
Mahaba ya Alikiba inaingia kwenye Bongo Flava.
Yeah, Bongo Flava kabisa.
Baridi ya Jay Melody inaingia kwenye Bongo Flava.
Yeah, hizo tatu zote ni Bongo Flava.
So hizi ndio nyimbo tatu ambazo nafikiri zilikuwa zinastahili kuwa nominated kwenye hiki kipengele bila kujali nani ameshinda.
Yeah.
Yeah.
Single Again hakupaswa kuwepo hapa, wala Hani ya Zuchu haikupaswa
Yeah.
Zuchu.
kuwepo kwenye hiki kipengele kwa sababu sio Bongo Flava. So I don't know, nafikiri pengine ni mabadiliko, I mean, mambo ambayo waandaaji na kamati kiujumla.
Ni nahisi yani wamejisahau amapiano kuiweka like kuigeneralize kama imekuwa Bongo Flava yao.
Ama piano sasa hivi imekuwa kama Bongo Flava. Yeah.
So ni nahisi iko hivyo ndio maana.
Miongoni mwa kipengele ambacho watu wengi sana wamelalamika ni hichi.
Cha Best Bongo Flava Song of the Year kwamba Mahaba haikustahili.
Mahaba. Unaona media, Wasafi Media Instagram waliposti wimbo bora wa Bongo Flava Mahaba ya Alikiba. Nikamwona pale Sallam SK amekuja kucheka. Yaani ukiangalia
Sema hata mimi ningepa Yatapita, to be honest.
sijamaliza kwanza.
Okay.
Umeona? Akacheka pale Mendes na baadhi ya watu wengine. Ukiangalia ni kama vile ni kama kejeli. Unaona kwamba pengine mfalme hakustahili kubeba hii tuzo ya wimbo bora wa Bongo Flava
Okay.
Yeah.
Mahaba.
So
Kabla before mzimu kuongea, umesema utaipa Yatapita kwa sababu gani?
In terms of numbers and everything. Yes, performance ya wimbo wenyewe.
Lakini umesema tukiangalia namba sometime pia ulisema sio tuangalie namba kwa Diamond. Kwenye kila kipengele ni KO unajua.
Ah, no, ile nilikuwa nazungumzia kwenye swala la kura, kwenye swala la kura. Kama tukisema tuwapatie tuzo kwa sababu tuzo wasanii kwa sababu ya kura za mashabiki, basi Diamond angeweza kushinda tuzo nyingi zaidi kwa sababu ndo ukiangalia namba zake ndo mtu mwenye mashabiki wengi mtandaoni. Lakini hapa nazungumzia wimbo bora wa Bongo Flava, si ndio? Ukiziweka hizi Yatapita, njoo nikupatie fact ndogo tu, sio? Na kuangalizia tu, achana na platform zingine kama Spotify ama wapi.
YouTube.
Nenda tu YouTube ambako ni rahisi sana kuona Yatapita.
Namba ni nyingi tunajua.
Ushanielewa? Yatapita ina namba kubwa zaidi kuliko Mahaba. Yatapita imepata zaidi ya views milioni 56 kwenye mtandao wa YouTube. Mahaba. Kwani kwa Mahaba hapo uone. Mahaba ina zaidi ya views milioni 32 YouTube.
Mahaba. Yatapita?
56.
Ah, Mahaba 32.
32.
Nimetembea.
Imeenda, imefanya vizuri sana.
Yes, sikutegemea.
Mi mwenyewe nilishangaaga ulikuwa unakimbiza mchizi yani.
Imefanya vizuri sana.
30.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia wimbo wa Yatapita ulivyo perform hata nje ya Tanzania, ni wimbo ambao unakuta umeenda mbali sana. Yaani umeperform local na international pia. Unanifahamu vizuri? Tofauti na Mahaba. Mahaba kiukweli local imefanya vizuri sana sana Tanzania, na ni wimbo umelia sana na ni wimbo mkali. Lakini ukipeleka head to head Yatapita na Mahaba, kiukweli mimi tuzo nitaipatia Yatapita.
So hako style mfalme.
Sio mbele ya Yatapita.
Kwa hiyo hapo kipengele hicho hakipo sawa.
Kipengele cha kwanza kuna kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu, cha kwanza wamekosea kuingiza wimbo wa Single Again na Hani wa Zuchu, zile sio Bongo Flava, hizo nyimbo mbili sio za Bongo Flava.
Kwa upande wake, kwa upande wa Chris Fresh. Yes. Yeah.
Lakini pili, I don't know wameangalia kura kwenye nini, lakini ukisema ile kura kama I mean kama kwa ile logic tu ya kawaida, mimi ningetoa tuzo kwa Yatapita kwa sababu ya performance, wimbo umeperform vizuri zaidi kuliko Mahaba.
Hivi tukisikiliza mdundo wa Yatapita na Mahaba, the one of sound, ipi imekaa kibongo flavor zaidi kuliko mwenzake? Tukiacha namba, Jacob.
Tofauti ni tempo tu pale.
Ni wimbo wa nani, ni kama sweet reggae fulani hivi, si ndio?
Ya wa Diamond.
Siku hizi hakuna mahaba. Ni kama sweet reggae hivi, si ndio? Yeah.
Tan tan tan.
Ah, lakini sio mbaya kwa sababu unajua sisi muziki wetu wa Bongo Flava una comparison ya nani nyingi sana.
Na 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 na.
Kuna watu wanapiga sweet reggae, kuna watu wanapiga sweet zouk, nini na watu wanafanya pure Bongo Flava nani.
Yeah. Yes.
So sio mbaya. Nilikuwa nataka kuendeleza hapo hapo ambapo ulikuwa unasemea kuhusiana na mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye hiyo category. Ni wimbo bora wa mwaka wa Bongo Flava. Kulikuwa kuna category nyingine inaitwa Best Song of the Year. Yaani unaona kile ambacho ulikuwa unakizungumzia mpaka hizo kazi ambazo umesema zistahili, maybe zilikuwa zinapaswa kuhusu hapo, kwa sababu unaona kwenye hii Best Song of the Year
Yeah.
Of the year.
kuna Honey ya Zuchu, hii ni ya Amapiano, si ndio?
Hicho ndo kipengele sahihi kabisa.
Kuna Single Again Harmonize, kuna Enjoy Jux na Diamond, kuna Tajiri ya Lava Lava, kuna Shoe ya Diamond. Ya unaona kazi, asilimia kubwa za hizi kazi kwanza zote ni ya mapiano, si ndio? Lakini hauwezi ukasema like hazifai kwa sababu tumejumuisha moja kwa moja
Hazifai kuingia hapo. Kipengele hakija categorize moja kwa moja kwamba ni mziki fulani.
yeah, you see, yeah.
Kwa hiyo wanangu mlifanikiwa kipengele hicho. Maana unajua tulidiscuss, mimi nikasema wimbo bora wa mwaka, nikasema utakuwa ni Shu.
Single Again, yeah.
Mimi nikwambia Single Again hapo, yeah.
Mkaniambia hapana, Single Again.
Single Again imeondoka kaka.
Yeah.
Yeah.
Single Again iliondoka.
Hapo kwenye ngoma bora ya Bongo Flava mimi Mahaba sina doubt nayo.
Imestahili.
Mahaba sio kwamba sio, mimi sijasema Mahaba sio wimbo bora, ni wimbo bora, lakini in terms of numbers na performance
Mimi nimeondoka nayo. Okay, of course, yeah.
Na yeah, lakini rotation kubwa ilikuwa kwenye Yatapita.
Yatapita imefanya vizuri. Yeah.
Lakini yote heri fresh.
Huyu wake baridi huyu. Unajua wako baridi kwenye kipengele hichi. Wimbo bora Bongo Flava.
Alochukua nini? Alochukua fresh, yeah. Poa.
Ila kuna J hapa na baridi.
Baridi.
Yeah, ipo J.
Baridi is nani, hem tuendelee.
Au sio? So nafikiri ni hivyo nilivyotaja ni vipengele ambavyo kidogo vimeleta maneno mengi sana huko mtandaoni.
Yeah.
Na kuna watu wanasema eti Jux hajashinda tuzo. Si wimbo wa Enjoy umeshinda tuzo jamani.
Watu wafuatilie.
Eh? Best collaboration. Watu hawafuatilii.
Au unajua nichagua kitu kimoja. Unajua imefika wakati nafikiri kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Enjoy ni ya Diamond.
Yeah.
Umegundua hilo?
Sure.
Yaani ule wimbo umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba mmiliki wa ngoma kama vile watu wanamtoa yani.
Yeah, ni Diamond.
Wanadhani pengine mmiliki ni Simba, lakini ngoma ni ya Jux na yeye ndo ameshinda kolabo bora.
Simba. Yeah. So far tunakubaliana kwamba mapungufu ambayo kama TMA inabidi wafanyie kazi ni machache.
Ni afu ni machache pia ukilinganisha na namna ambavyo mitandao ya kijamii na watu wanavyotafsiri, yeah.
Mitandao inavyopiga makelele. Yes. So kikubwa ni hicho kwamba nafikiri kuna shida kwenye kamati kidogo ya ambayo inahusika na kuzipitia ama kukagua kazi.
Alafu kuna hii category nyingine ilikuwa ni Best Female Performer of the Year. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Singer of the Year na Hii ni Performer of the Year.
Performer of the Year.
Kwenye hii category kwa kuna Fina, kwa kuna Lolo Princess, kuna Zuchu na Big Champs. Na hisi pia ni category ambayo labda inamfanya pia Fina kamind, kwa sababu Zuchu ndo alishinda kupitia Nani Remix kwenye Best Female Performer of the Year.
Yeah.
Unahisi alistahili Zuchu kwa
Zuchu na Fina.
Zuchu na Fina kwenye kuperform.
mbele ya Fina na Abigail Chams kwenye performance?
Kiukweli Abe mtoa, Abe hawezi kuingia hapo.
Abi mtoe. Abi mtoe hapa, abaki Zuchu na Fina.
Why unamtoa Abi hapa?
Zuchu na Fina.
Unaona bado
Sio mzuri kwani kuliko
No.
sio mzuri.
wao.
Okay, kati ya Fina, Zuchu.
Nafikiri ni tuzo ngumu sana.
No, kwa upande wangu mimi nahisi Fina alikuwa anastahili.
Nafikiri ni tuzo ngumu sana kiukweli.
Na kwa sababu
Sababu Zuchu pia
Yeyote kati ya hao wawili alikuwa anastahili.
alikuwa anastahili.
anacheza,
Sawa, lakini uwezo, unajua mimi huwa nazingatia vitu vingi sana kwenye performance.
kucheza na kuimba pamoja.
Uwezo wote, ile kucheza, kuimba, arrangement ya show, uwezo wa kuimba na live band, uwezo wa kutumia playback, uwezo wa kuportray, yani kuproject sauti yako na niweze kufeel kile ambacho unakisikiza kwenye muziki wako na kile ambacho unakifeel kwenye performance viweze kuendana.
Arrangement ya show kiujumla.
Yani sione sio unajikamua, sio unafanyaje na nini, unaona?
So mpaka mpangilio pengine wa dancers labda
Everything. Kila kitu
Yaani mpangilio wa show nzima
set nini.
namuona
kiujumla.
Tukiangalia hivyo unajua Jacob, no, ukiangalia hivyo mwaka jana Zuchu kwenye jukwaa la Wasafi
Fina kwenye hii category nahisi kidogo
Mwangalia Wasafi Festival alizofanya Zuchu.
Festival kafanya balaa, unajua hiyo mwaka jana mpaka mwaka huu pia ukifuatilia show zake.
kwa mwaka jana. Lakini pia tukimfuatilia Fina pia
Ni kweli.
Ila kazidiwa.
kwenye kila performance anafanya,
Ni ukweli, lakini ukiangalia ile head to head.
Kazidiwa lakini namzingatia Fina.
unamzingatia pia lakini. Okay. Sawa sawa.
Namzingatia sana, ila sehemu nyingine ni mwandishi bora.
Yeah.
Mario akachukua, wengine wanasema Mbosso bwana angechukua.
Mwandishi bora. Kiukweli kwenye mwandishi bora pale Mario ni mwandishi mkali sana. Nani mwingine ametajwa hapo? Kuna Mbosso, si ndio? Jay Melody. Lakini mimi binafsi ambao ningewashindanisha ni wawili tu kwenye hiki kipengele. Mbosso na Jay Melody.
Na Jay.
Kwa nini? Mario muziki wake ambao amefanya kwa kipindi cha mwaka jana na kurudi nyuma, unaona amapiano imetawala sana. Amapiano tunafahamu ni muziki ambao hata kama unaandika uhitaji maandishi mengi sana kukamilisha ngoma. Kuna wasanii wamediriki kusema kwamba amapiano ni muziki mwepesi, lakini sio mwepesi kama ambavyo unaweza kufikiria, kuna kutengeneza melody na nini.
Yeah.
Lakini huwezi ukalinganisha mtu ambaye anahangaika kutengeneza melody kali kwenye muziki mwingine kama Bongo Flava na anayefanya kwenye mapiano. Nafikiri kwenye mapiano ni rahisi zaidi kuliko Bongo Flava. The same thing kwenye uandishi pia, ukiandika Bongo Flava na kuandika mapiano, Bongo Flava ni ngumu zaidi kuliko mapiano. So mimi ningepima kwa hivyo vigezo vyangu, na nikipima kwa hivyo obviously ningepata watu wawili tu ambao wanabaki hapa, Mbosso na Jay Melody. So ningempa yoyote katika hao wawili.
Mbosso anaandika bwana.
Okay.
Umeelewa eh?
Acheni utani nyinyi.
Yeah.
Yeah.
Mbosso.
Sure.
Mbosso.
So nafikiri kwenye hii tuzo ya mwandishi bora, kama sio Mbosso ama Jay Melody, yoyote alikuwa anastahili kwa upande wangu na mtazamo wangu mimi binafsi.
Hiyo tuzo ya Mbosso. Mbosso anachora sana. Mbosso anaandika sana. Mbosso anachora sana.
So
Hata Jay Melody pia alikuwa hapa.
Sawa. Ila Mbosso anachora. Nyie. Mbosso anaandika sana.
Hata Jay Melody alikuwa hapa jamaa.
Yeah, Jay Melody na Mbosso wote wanastahili hapo. Wameandika vizuri sana na ngoma zao kali. So tumejaribu kudiscuss kidogo kutokana na yale yanayoendelea, lakini mtazamo yetu umeisikia kuhusiana na TMA mwaka 2024 25.
Yeah.
Walisema zitaonekana BET na MTV, sijui kama zilionekana.
Juzi niliona pale baadhi ya watu wanaoshoot pale wazungu wazungu hivi, nafikiri wale ndio wenyewe.
Labda itaonekana,
Yaani wale walikuwa wana shoot. Alafu baadaye ndio
itakuwa recorded kwa sababu hata BET huwa haiwi live.
Yeah.
yeah.
Yeah, most wage inakuwaga hivyo, yeah.
Inakuwa recorded, baadaye watu wanakuja kuona.
Nimeona sura ngeni kabisa pale za kizunguzungu, kasema hawa ndio hawa ma MTV hawa.
Okay. So yeah, shoutouts kwa waandaaji kwa maana ya serikali, lakini pia wadau wote. Mapungufu madogo kama haya nafikiri ni swala la kufanyia kazi na kuona pengine msimu ujao tunapata tuzo ambazo ziko bora zaidi. Lakini pia
Na watu pia wawe na uelewa. Yaani wawe na uelewa wa kufuatilia vitu.
yeah.
Sio like kwenye mitandao.
Hapa nazungumzia wale watu ambao wanaufahamu muziki kama kina Baba Levo, wanakwenda kulalamika na kuwapotosha mashabiki vitu ambavyo unaona kabisa wao wakikaa kama watu ambao wanafahamu industry wanaelewa.
Yeah. Tena umenikumbusha kitu. Sorry, sio kuna kitu naweza nikasoma hapa chapo.
Yeah.
So Baghdad kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: Tuzo za muziki Tanzania, mimi binafsi nimeshawahi kufanya juhudi binafsi kupambana zirudi, na mwaka ziliporudi nilikuwa sehemu ya mchakato mzima. Wakati zinarudi mimi niliazimia kuanzisha tuzo za hip hop. Nilikutana nenda rudi nyingi mno kutoka kwa wasanii wa hip hop na BASATA. Walinijibu hizo tuzo za hip hop zina watu na tayari miaka zaidi ya 10, hivyo ili waanzishe zungumza nao na shirikiana nao. Mimi nikaona ni mlolongo sasa, ngoja nieleze kuhusu changamoto zilizokutana nazo. Yaani tuzo ambavyo mambo yalivyotokea na mtazamo wake. Anasema cha kwanza, tuzo kutokuwa na mdhamini na kuwa zinasimamiwa na serikali zilisababisha kila kitu hadi kibali kutoka juu. Mfano, nilipata mdhamini wa kilevi akasema Anaweza kudhamini, lakini venue isiwe JNICC kukua. Ukumbi hauruhusu pombe, huwezi amini. Tulikosa mdhamini kwa sababu ya kukataa kubadili venue, na changamoto ilikuwa ukitaka majibu ni lazima iende kwa makatibu wakuu wa idara kama 8. Unaona?
Okay.
Anasema swala la pili, usawa. Mfano, kila kipengele kilikuwa na wa kiume na wa kike kwa aina zote za muziki, upande wa producers pia. Na kama utakumbuka kwenye kipengele cha producer bora wa Singeli tulipata mwandaji mmoja na alipewa. Sasa leo hii kipengele kimoja tu kimependelewa nacho ni Bongo Flava, ambapo kumezua utata, yani Diamond Platnumz na Marioo wote ni wanamuziki bora wa kiume. Na hii pia alichanganya msanii bora wa kiume wa Bongo Flava na msanii bora wa kiume wa mwaka.
Alichanganya kuelewa wa general. Yeah.
Sehemu amemzungumzia hapa Zuchu na Nandy wote ni wasanii bora wa kike. So nahisi hiyo alichanganya. Akaja kusema swala tatu, majina. Hivi kwa kazi alizofanya vyema mwaka jana utamwachaje Jay Melody, Mbosso, Whozu? Kisa tu nisipompa Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz hawatatoa ushirikiano.
Whozu.
Sasa hizo tuzo ziwe tuzo za heshima basi, kama tunatamani utashi na hisia kutoa.
Hapa Baghdad yuko serious hapo.
Mwisho akawa ametoa sasa mapendekezo. Akasema swala la kwanza, vitu ambavyo maybe unapaswa kufanya kazi waandaaji na wadau. Akasema shirikisha wadau ambao walishiriki kwenye tuzo zilizopita ili kupata maoni katika mchakato, na ukifanikiwa katika mchakato ni rahisi sana kufanikiwa katika matokeo, japo kasoro hazitakosekana. Swala la pili, serikali isijihusishe katika maamuzi bali mlezi tu, ili kamati iwe na full mandate ya kila upande bila kutegemea serikali.
Yeah.
Na swala tatu, tuzo za mwakani zianze kuandaliwa sasa, kuanzia kamati ya ufundi, makampuni ya kibiashara na kadhalika, sio kamati iundwe Mei, tuzo June. Hatuwezi kutoboa.
Yeah.
So ilikuwa ni kwa mtazamo wake, nimeona kidogo ametoa conscious.
Wa Baghdad. Kuna vitu ameandika vina make sense. Mfano mzuri serikali kuhusika moja kwa moja.
Yeah.
Unajua hiyo ni kama wana influence pia vitu vingine visiende sawa kwa sababu tu ya kuwafurahisha wasanii na vitu kama hivyo.
I'm telling you.
Kwa hiyo yeah, ni mawazo mazuri, lakini kuna sehemu naona kidogo naye mwenyewe kateleza.
Yeah. Kuna mmoja pia niona anasema like hata watu ambao wanawaita kwa ajili ya kwenda kugawa tuzo. Unajua washangaa si mchezaji au mchezaji fulani, sina mchezaji fulani tu ameitwa kwenda kuna nini, like kunia usishi kwa asilimia kubwa wadau wa muziki moja kwa moja.
Mheshimiwa nani?
Si mchezaji wa mpira, si nani wanajumuisha nani.
Anyway, kwa mchezaji wa mpira sio mbaya, lakini
Na hisi ndo Roma aliandika Roma hiyo kitu. Yeah.
haya masuala ya protokali haya bwana, acheni huku bwana. Tuzo zinakuwa kama tena za kizee washikaji zangu, kwa sababu ukishaleta mambo ya serikali unaleta vitu fulani kiprotocol protocol, unaelewa?
Yeah.
Sasa tuache tuburudike, tuache tujiachie vijana tufanye entertainment, maisha yaendelee, au vipi? Kwa hiyo nafikiri hali iko hivyo. Na wewe una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Sisi tumesema hayo. Kama una lolote basi tutaenjoy pia kupita nalo kwenye sehemu ya comments. Naitwa Chris Favors, Esco Donald pamoja na Jacob, tulikuwa hapa kupitia Recap. See you next time.